Kulikuwapo na kijiji kidogo cha Kivuli, kando ya msitu mnene uliozungukwa na miti yenye matawi yaliyoinama kama mikono ya mizimu. Kijiji hicho kilikuwa na mchimba makaburi mmoja tu, mzee aliyejulikana kwa jina la Bwana Kiza. Alikuwa na mwili mwembamba, ngozi iliyochakaa kama majani makavu, na macho yaliyokuwa na mwanga hafifu wa kijani uliotetemeka kama mshumaa karibu na kuzimika. Bwana Kiza alikuwa akiheshimika na kuogopwa kijijini, kwa kuwa kazi yake ilikuwa ya ajabu na ya kutisha. Hakuna aliyejua asili yake wala kwa nini alichagua kazi hiyo, lakini baadhi walisema alikuwa amepoteza familia yake yote kwa janga la ajabu lililotokea miaka mingi iliyopita. Alikaa peke yake katika nyumba ndogo karibu na makaburi, ambapo usiku mwingi alipita akichimba makaburi na kuzungumza na wafu. Usiku mmoja, mvua ilinyesha kwa nguvu na radi zilipiga kama miongo ya hasira iliyokuwa inamjia Bwana Kiza. Lakini licha ya mvua na radi, hakukosea kutoka kwenda kazini. Kwa kawaida alikuwa amepokea taarifa kwamba mwili wa kijana mdogo ungetakiwa kuzikwa kesho yake. Kijana huyo aliyekuwa na miaka 20 alikuwa amekufa ghafla bila sababu maalumu, na familia yake ilikuwa na majonzi makubwa. Wanasema alionekana mzima jioni moja, lakini asubuhi walimkuta amekufa kitandani, mikono yake ikiwa imegandana kwenye kifua kama mtu anayejikinga na kitu kisichoonekana. Alipofika kwenye kaburi alilolichimba kwa ajili ya kijana huyo, Bwana Kiza alisimama kwa muda mrefu akishangaa. Kaburi hilo lilionekana kuwa na giza la kipekee, giza lililokuwa na uzito na ukimya wa ajabu. Alipoanza kuchimba, aliweza kusikia sauti za ajabu zikijitokeza kutoka chini ya ardhi, kama milio ya sauti zisizo za kawaida, kilio cha watoto, vicheko vya wanawake na hata milio ya wanyama. Lakini Bwana Kiza hakujali, alikuwa amezoea sauti kama hizo usiku. Wakati kazi ikikaribia kumalizika, aliona kitu cha ajabu. Mfuniko wa kaburi aliuona ukichomoka kidogo na kusogea, kana kwamba kuna kitu kilikuwa kimejificha ndani. Alijaribu kuminya kwa nguvu kuufunga, lakini wakati huo huo, ardhi ilianza kutetemeka chini ya miguu yake. Kaburi hilo lilifunguka kwa nguvu na kivuli kirefu kikanyanyuka kutoka ndani. Kilikuwa na sura ya kibinadamu, lakini kilikuwa kimeharibika vibaya, uso wake ukiwa umejikunja na mikono mirefu iliyoonekana kama mifupa ilichomoza. Kiza alirudi nyuma kwa hofu, lakini kivuli hicho kilimfuata kwa kasi. Kiza alijaribu kupiga kelele za kuomba msaada, lakini sauti zake zilitoweka kwenye usiku wenye ukimya. Kivuli hicho kilimzunguka na kwa sauti iliyojaa ukakasi, kilinong'ona, "Umechimba sana, umefukua sana. Sasa ni wakati wako kujiunga nasi." Kwa sekunde moja, Kiza aliona picha ya wafu wote aliowazika wakimzunguka, mikono yao ikimshika kwa nguvu. Aliweza kuhisi mguso wa baridi ya miili yao, kila mmoja akiwa na macho ya huzuni na chuki. Mwisho, kivuli kikamkumbatia Kiza kwa nguvu na akahisi maumivu ya ajabu moyoni mwake, kana kwamba nguvu zake zote zilikuwa zikitoweka polepole. Asubuhi iliyofuata, wanakijiji walifika kaburini na kukuta kaburi la kijana mdogo limekamilika vizuri, lakini Bwana Kiza alikuwa amelala ndani yake, macho yake yakiwa yamefunguka na kinywa chake kikiwa wazi, kana kwamba alikuwa akilia kwa msaada wa mwisho. Kwenye mikono yake kulikuwa na alama ya rangi nyeusi kama majivu ya moshi. Wanasema kwamba usiku huo, kijiji kilisikia sauti za ajabu zikitoka makaburini, sauti za Bwana Kiza akiimba kwa huzuni na woga, akisema, "Msije kwangu. Msije kwangu." Hadi leo, wakazi wa Kivuli wanahakikisha kwamba makaburi hayafukuliwi kamwe usiku, kwa sababu wanaamini kwamba Bwana Kiza bado yupo pale, akiendelea kulinda makaburi hayo kwa hasira na roho iliyoshindwa kupata amani. Na wakati wa usiku, ikiwa ukifika karibu na makaburi hayo, utaweza kusikia sauti yake ikilia na kunong'ona, ikionya kila anayekaribia, usicheze na wafu. Baada ya wakazi wa kijiji cha Kivuli kumkuta Bwana Kiza akiwa amekufa ndani ya kaburi alilokuwa amemchimbia kijana mdogo, hofu ilitanda kijijini. Watu walishindwa kuelewa ni kwa nini mzee huyo alikufa kwenye kaburi badala ya kijana aliyezikwa, na kwa nini uso wake ulionekana umejaa maumivu na hofu isiyoelezeka. Usiku ule baada ya mazishi ya Bwana Kiza, mambo ya ajabu yalianza kutokea.
Wakazi wa kijiji walianza kusikia sauti zisizo za kawaida zikitoka upande wa makaburi, vishindo vizito vya kuchimba, kama mtu anayeparaganya ardhi kwa nguvu. Kulikuwa na sauti ya chuma inayovutwa ardhini, kama kengele ya kale iliyokuwa ikilia kwa sauti ya kilio cha ndani. Watu walianza kuhisi kwamba Bwana Kiza alikuwa amefungwa kati ya dunia ya wafu na ya walio hai. Kila usiku wa mwezi mpevu, kivuli cheusi kirefu kilionekana kwenye makaburi kikizunguka huku na kule. Wazee wa kijiji walisema kwamba hicho kilikuwa ni kivuli cha Bwana Kiza, kikiendelea na kazi yake ya kuchimba makaburi, lakini sasa alikuwa anachimba makaburi ya roho zisizopata amani. Watu waliokufa kwa misiba isiyoeleweka au wale waliokosa kuombewa sala za mwisho. Siku moja, kijana mdogo kijijini aitwaye Musa alijaribu kufuata kivuli hicho kwa siri. Alijificha nyuma ya miti, akifuata kivuli hicho mpaka kando ya kaburi la zamani lililokuwa limefunikwa kwa miaka mingi. Musa aliona kivuli cha Bwana Kiza kikiwa kimeinama, mikono yake ikionekana kufukua ardhi kwa kucha na nguvu nyingi. Kwa mshangao, Musa alisikia kivuli hicho kikisema kwa sauti ya huzuni, "Nifungulieni njia. Mimi pia nataka pumziko." Musa alikimbia kwa hofu, lakini hakumwambia mtu yeyote kuhusu yale aliyoyaona. Siku zilisonga na kila usiku wa mwezi mpevu, kivuli cha Bwana Kiza kiliendelea kutembea makaburini, kikiomba msaada kwa sauti za ajabu, kikiendelea kuchimba ardhi kwa nguvu kama mtu anayetafuta kitu alichopoteza. Baadaye, wazee wa kijiji waliamua kumuita mganga maarufu kutoka kijiji cha mbali ili kutuliza roho ya Bwana Kiza. Mganga huyo, mzee na mwenye macho ya kutopea, aliingia makaburini usiku mmoja wa giza kuu akiwa amevalia mavazi ya ngozi ya simba na kuzungukwa na moshi mzito wa tambiko. Akiwa ameshika fimbo ya mganga, aliimba nyimbo za kale na kuchoma ubani kwenye moto mdogo. Mara tu baada ya moshi kuenea, kivuli cha Bwana Kiza kilionekana kwa dhahiri, mikono yake ikiwa imekunjwa huku macho yake yakiwa na huzuni isiyoelezeka. Mganga alimwita kwa sauti nzito akisema, "Kiza, mwachie wafu pumziko lao. Wewe umeshapita njia yako, sasa ni wakati wa kuondoka." Lakini kivuli cha Bwana Kiza kilitikisa kichwa, kikiendelea kusema kwa sauti ya kuomba, "Siwezi. Niliwachimba, niliwachukua. Sasa roho zangu zote zipo hapa nami." Mganga alinyanyua mikono juu na kusema sala za nguvu, na baada ya muda mfupi kivuli cha Bwana Kiza kilianza kupotea, kikiyeyuka polepole kama moshi unaosambaratika hewani. Kwa mshangao wa kila mtu aliyeona tukio hilo, kivuli kilitoweka kabisa na utulivu ukarejea makaburini. Hadi leo, wanakijiji wa Kivuli hawajasikia tena sauti zile za kutisha au kuona kivuli chochote makaburini. Lakini wanasema kwamba kila mwezi mpevu unapofika, kuna joto la ajabu linalojitokeza kwenye kaburi la Bwana Kiza, kama ishara ya kwamba roho yake haijawahi kupumzika kabisa, na labda siku moja atarudi tena kufanya kazi yake ya milele, kuchimba makaburi yasiyo na mwisho kwenye kijiji cha Kivuli. Shukran kwa kutazama na kusikiliza simulizi hii. Ukiwa mpya kwa hadithi zetu za kila wiki, waweza subscribe kwa channel yetu ili uwe wa kwanza kupata ujumbe tukieka video mpya. Na pia ukiwa na maoni ama mapendekezo, tuachie ujumbe kwenye comments nasi tutakujibu. Tunajali kila mtu.